Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes bana, wasanue wana na wasanue wana wao na kuwakumbusha tu kwamba chimbo pekee ambalo utapata burudani na taarifa zote ambazo zime make headlines na kuwa viral huko duniani ni hapa Mwendokasi TV, na sauti ambayo unaisikia katika masikio yako ni kutokea hapa, basi ni Voice of Siraji, au sio? Nifuate Instagram kama Voice of Siraji _. Sasa utakuwa unakumbuka issue ambayo ili happen way back, kwa maana siku chache zilizopita, kuhusiana na bato ambalo lilikuwepo kati ya wakubwa wawili hapa mjini. Hapa namzungumzia mkurugenzi wa kituo cha habari cha Wasafi FM Diamond Platnumz pamoja na mkurugenzi wa kituo cha habari cha EFM Majizo Moj kuhusiana na wale watangazaji wake, au sio? Sasa issue hiyo bwana ilikuwa kubwa mpaka ikafikia hatua wakaanza kuandikiana vijembe kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz akisema kwamba EFM hakuna uongozi mzuri, hakuna mpangilio mzuri wa maslahi kwa wafanyakazi wake na vitu kama hivyo. Na in the same case Moj naye alikuja kujibu ama kumjibu Diamond Platnumz kupitia kurasa yake ya Instagram kwa kuja na content ambayo ilikuwa inahusiana na telescope. Sasa Moj yeye alijiita telescope na ku-address caption fulani hivi ndefu kuhusiana na namna ambavyo yeye anaweza kawa anaishi na watu na vitu kama hivyo. Kama ambavyo tunajua Moj sio mtu ambaye anaweza akajipandisha namna hiyo. Moj ni mmoja ya mtu ambaye ameukuza mziki wa singeli kutokea kwenye roots, kwa maana mizizi, mpaka sasa hivi ambapo umefika. Hiyo yote ni kazi ya Moj kama mkurugenzi wa kituo cha habari cha EFM, na moja kituo cha habari ambacho kinapiga miziki mingi ya singeli, huwezi kuacha kusema EFM kwa sababu pale ndo kuna mzizi wake, au sio bana? Sasa kuna watu wamekuja kujaribu kutoa comments kuhusiana na Moj pamoja na Diamond Platnumz leo kuonekana bungeni asubuhi ya leo. Nini ambacho kimewafanya wao kuwa pia katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni kwa nini wameonekana wao wawili? Kwa nini wasiwe wakurugenzi wa vituo vingine vya habari? Moj kama EFM, lakini pia Diamond Platnumz kama Wasafi FM, lakini alikuwepo Sallam SK pale kama Mjini FM. So kuna maswali ambayo mashabiki wameweza kujiuliza kuhusiana na hili. Of course wamekwenda pale kwa sababu ya kupresent vituo vingine vya habari kwa kazi kubwa ambayo wanajaribu kuifanya. Kama unavyojua industry ya muziki na entertainment inafanya kazi kubwa sana, na leo pale bungeni kulikuwa na uwasilishwaji wa bajeti ya habari. Sasa inawezekana wamepata mwaliko kutoka kwa waziri husika wa idara hiyo, kwa maana ya waziri wa habari na teknolojia Nape Nnauye, ambaye leo alikuwa anadondosha hotuba yake pale kuhusiana na bajeti yake ya mwaka 2023, au sio bana? Sasa maswali mengi ya mashabiki wanauliza ni namna gani ambavyo waliweza wakamecha wakapiga story, kwa sababu lile bifu ambalo lilitokea na ile majibizano, kuna watu walichukulia kwamba inaweza ikawa issue kubwa sana kutokana na wao ambavyo waliweza kutoa address kule. Yani inawezekana kuna mtu amemkunjia mwenzie kisokoro kunywa kutokana na ile situation. Kama ambavyo utakuwa unakumbuka vizuri, issue hii ilianzia pale ambapo Maulid Baraka Kitenge alitoka EFM pamoja na Gerard Hando akaelekea Wasafi FM, lakini pia Masanja naye akaja EFM. Sasa kukawa kuna bato kubwa zaidi kuhusiana na hicho kitu ambacho kilionekana pale, wengi wakisema kwamba Maulid Baraka Kitenge na Gerard Hando wametoka EFM kwa sababu ya ukata wa kifedha, kwamba Moj hawalipi vizuri wafanyakazi wake. Lakini pia Baba Levo aliweza kutusanua kupitia kurasa yake ya Instagram, yeye akasema kwamba Diamond Platnumz ametumia zaidi ya milioni 365 kumvuta Maulid Baraka Kitenge pamoja na Gerard Hando. Sasa issue hii ikawa viral kweli kweli na ikawa kubwa kutokana na nguvu ama brand ambayo wako nao hawa watu wawili, kwa maana mabosi wa EFM pamoja na Diamond Platnumz kama bosi wa Wasafi FM. Sasa nimekusogezea story hii hapa, wewe unipe mtizamo wako. Unafikiri walikuwa wanaongea nini pengine pale bungeni? Waliweza kutazamanaje? Walipiga story zozote au kila mtu aliamua kufanya kile ambacho kimewapeleka pale? Kwa sababu tunajua issue ambayo ili happen ile ilikuwa ni kubwa sana. Kila mtu alipata hasara kwa namna yake, kila mtu alijaribu kuonesha nguvu ambayo yuko nayo. Moj yeye aliamua kutengeneza intro ya namna ambavyo anaweza kukaribisha watangazaji wake wapya, kwa maana ya Masanja, kama ambavyo uliweza kuona akatengeneza content ndefu sana. Lakini pia Diamond Platnumz walitumia fedha nyingi sana kuwakaribisha Gerard Hando pamoja na Maulid Baraka Kitenge. Kwa hiyo unaweza kuona kama ile battle iliweza kuendelea katika mitandao ya kijamii, vipi kama wameonana, vipi kama wakiwa Katika hali ya kutizamana. Sasa sehemu ya comment ni sehemu yako wewe ambayo unaweza kunisanua kuhusiana na hilo kwamba hii issue imekaa vipi, au sio bana? Mimi ni Voice of Siraji, nifuate Instagram kama Voice of Siraji underscore, lakini pia salia hapa Mwendokasi kwa taarifa zaidi. I'm sign out. Bye bye, enjoy.